Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo, ambapo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara iliendelea hii leo kwa mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, mchezo uliopigwa katika dimba la Jamhuri pale mkoani Dodoma, ambapo mchezo huo ukamalizika kwa sare ya goli 1-1. Katika mchezo huo mnamo dakika ya 85 kulitokea vurugu ambapo mchezaji SIBOMANA alifanyiwa rafu na mchezaji wa JKT Tanzania na vurugu zikatokea na kusababisha beki wa Young Africans Lamine Moro kutolewa kwa kadi nyekundu. Baada ya beki huyo kupewa kadi nyekundu, klabu ya Young Africans imemkata mshahara wake wa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa kosa la kitendo kisicho cha kiungwana dhidi ya mchezaji Mwinyi Kazimoto wa JKT Tanzania. Katika taarifa ambayo imetolewa na Young Africans kupitia katika ukurasa wao maalum kwenye Instagram page yao, taarifa ilikuwa inasomeka kuwa: taarifa kwa umma, klabu ya Yanga imesikitishwa na kitendo kisichokuwa cha kiungwana kilichofanywa na mchezaji Lamine Moro dhidi ya mchezaji Mwinyi Kazimoto wa JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa leo tarehe 17 mwezi wa 6 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Pamoja na mchezaji wetu kuomba radhi, klabu imechukua hatua za kinidhamu kwa kumkata shilingi milioni 1 kutoka kwenye mshahara wake kama adhabu kwa kitendo hicho kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Klabu ya Yanga inaamini katika mchezo wa usawa, haki na kuheshimiana ili kuimarisha mahusiano bora baina ya vilabu, hivyo inatumia nafasi hii kuomba radhi JKT Tanzania, mchezaji Mwinyi Kazimoto pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla. Imetolewa na wakili Simon Patrick ambaye ni kaimu katibu mkuu leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020. Baada ya taarifa hiyo, beki Lamine Moro akaomba radhi.
Here, the coach Luc Eymael, I want to apologize to TFF and to the opponent for the overreaction of my player today. But it was a tough battle on both sides, and unfortunately, Lamine Moro is a human being, but sorry for that. I want also to apologize to the opponent of JK Tanzania about this movement of Lamine, this overreaction. Normally, Lamine is a good guy. He's not a fighter. Yes, he's fighting a good spirit on the pitch, but he's not a guy who overreacted like that. But it happens to everybody. I'm sorry for TFF and I'm sorry for the team of JKT Tanzania.
Good evening, everyone. My name is Lamine Moro, from a defender from Young Africa. Today in the game, I did something that was very bad. I overreact. So I wanted to apologize. I'm very sorry for what I have done. Like, I never done this kind of thing before, but the temper was very high. That's why I did that. So I want to apologize to my opponent, what I did to him, to the fans, to the theater, to the TFF, all the Tanzanians. I apologize what I have done to never happen again. So I'm very sorry. I'm very sorry for everyone.
Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.